Na adui naye ndio huyu huyu. Sasa ndio maana nikakuuliza kwamba hakikisha hicho kisu akigusi maji, gusa maji tu nammaliza huyo. Sasa usije ukammaliza pasipo kupenda. Nikamwambia ni kweli huyo mtu ananitafuta, lakini mimi siwezi nikamuua kwa design hiyo. Nikamuuliza kwani hauna namna nyingine ya kunisaidia ili niweze kuepukana naye, kwa sababu tayari uliniambia kwamba unahitaji unisaidie ili niweze kuishi maisha yangu ya kawaida tu na mtu yoyote asiweze kuniwaza. Ya kabla ya hicho akijatokea kunifanyia hivyo, ndo maana umeota na hiyo ndoto nimekuletea. Kwa hiyo hicho kitu kinahitaji kifanyike kwa haraka zaidi. Kwa hiyo una uwezo wa kunisaidiaje kama wewe, kwa sababu jambo la kwanza limekutokea wewe na umeona, na mimi kweli baada ya kufanya hivyo nimemuona ni huyu mtu. Na mimi huyu mtu mimi sitaki kumuua kwa design hiyo, sitaki kabisa. Umeona? Mimi nataka tu niendelee niishi maisha yangu kwa amani na yeye naye aendelee kuishi maisha yake kwa amani, kwa sababu nikiangalia ni mtu ambaye anaangaliwa na watu wengi, ana familia na nini. Kwa hiyo siwezi kumfanyia kitu kama hicho. Hata kama mimi alikuwa ana mpango wa kunifanyia ubaya, basi mimi namwachia tu Mwenyezi Mungu, atakuja kufanyiwa na mtu mwingine, kwa sababu bado yeye anaendelea kufanya ubaya. Kwa hiyo mimi ninapoamini mwisho wa ubaya ni ubaya tu, na mwisho wa ubaya pia Waswahili wanasema ni aibu. Kwa hiyo mwisho wa ubaya atakuja kupata aibu mwenyewe tu mbele ya siku. Kama asipoadhibiwa hapa duniani, basi mbinguni pia kuna adhabu yake, japo anasema mbinguni huku maisha duniani ni hesabu tu. Umeona? Maisha yote yanaishiaga wapi? Duniani. Mbinguni inaenda ni hesabu tu ya waraia walioenda. Yote hayo mimi namwachia Mwenyezi Mungu, ila ninachohitaji mimi unisaidie niweze kuepukana naye, hata kama nitakapokuwa nimekutana naye, basi tuwe tunaishi maisha ya kawaida na asiweze kuniwaza kwa lolote lile. Basi akasema kwamba wewe kaa kwa kutulia, one day tu Mwenyezi Mungu atakuja kukusaidia mjukuu wangu, usije kuwa na wasiwasi wowote ule. Hapa mimi nimefika kwamba mimi ni mzao hapa na mimi sio mtu kuja, na huyu mtu namjua vizuri na tayari ameshakuja. Kwa hiyo kaa kwa kutulia na usiwe na wasiwasi wowote. Basi mimi nikawa nimetulia, mimi siku akaniambia basi kwangu ni hilo tu, nimeshaona kinachoendelea, basi wewe nenda ukae utulie. Nikarudi zangu kulala. Lala pale asubuhi. Asubuhi nilipoamka akaniita, akatuma mjukuu wake alikuwepo wa kiume, akaja akaniita, akaniambia unaitwa na bibi. Basi nikawa nimejiandaa pale, nimetoka nimenawa uso, maliza nipiga mswaki, nikawa nimeenda. Basi nimefika zangu pale, basi nikawa nimeondoka. Hivyo kwa ameenda kuniita huyo, alivyokuja kuniita huyo mjukuu wake, baada ya kumaliza kujiandaa nikawa nimeenda. Basi nilivyoenda akaniambia sasa kuna dawa moja nataka nikuagize, ila utaenda na huyu mjukuu wangu. Ataenda atakuelekeza, ataenda atakuelekeza sehemu yenyewe husika. Basi akifika pale wewe ndio unatakiwa ile dawa utaichuma wewe mwenyewe kwa mkono wako. Nasema basi sawa, hamna shida. Basi nikawa nimechukua panga, nikawa nimechukua na jembe, tukawa tumeanza safari. Ilikuwa ni safari ya takriban masaa mawili kama na nusu mpaka kuja kufika huko porini. Maana sisi tu ulienda na baskeli, baadaye ile baskeli kuna sehemu ambapo baskeli haipitiki, tukawa tumeipaki, tukawa tumeenda kwa mguu sasa. Basi tukawa tumeingia katika mizunguko mizunguko hapa na pale, tukawa tumefika kwenye huo mto. Sasa kabla wakati tuko, nakumbuka wakati tupo njiani hatujafika kwenye huo mti unaotakiwa nichume dawa. Basi huyu binti alianza usumbufu wake kama kawaida. Basi akafika tena akaanza kunieleza mambo yake yale yale tu kukumbushia, ambia Sinya, kwa hiyo umefikia wapi? Alafu Sinya sasa hivi umekuwa mtu ambaye haueleweki, Sinya umekuwa ni msaliti, yaani mtu yaani unakuwa na watu haeleweki, mara uko unanidanganya uko na mimi, mara upo na Gati. Umeona mimi mwenyewe sikuelewi. Naomba uniambie kati ya mimi na Gati ni nani ambao unahitaji uwe naye? Nikamwambia mimi labda kitu ambacho nitarudia kukwambia, nilichokuambia wewe ndicho nilichomwambia yule, kwamba mimi baada ya matibabu yangu kukamilika hapa sasa zimefika zile siku nataka niondoke.
Kwa hiyo ndipo nitakapochukua uamuzi kwamba nitakuwa na nani, na hata huyo nitakaochukua uamuzi kuwa naye bado hata kwa muda ule, kwa muda huo sitaweza kuwa naye, labda sana tu itakuwa ni mawasiliano, kwa sababu mimi nitakuwa nimeondoka na kwenda sehemu nyingine, na haijulikani kwamba mimi nitakapoondoka pale nitaelekea wapi. Inawezekana nikaendelea kuishi kwenye hichi kijiji au nikaenda sehemu nyingine au mikoani kabisa mbali na hapa. Kwa hiyo kikabaki ni mawasiliano. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya matibabu yangu hayo itakuja kujulikana. Na pia kwa sasa hivi ni kama nilivyokuambia, mimi kwa sasa hivi nikwambia tubaki kuishi kama marafiki, na unapokutana na wewe masuala kama haya, kwa mfano hii kazi unaenda kuifanya, hebu naomba uzungumzie masuala ya kazi. Umeona masuala ya mapenzi sasa hivi nadhani hata wewe mwenyewe ni kitu ambacho unakielewa, labda ni makusudi tu unataka kunifanyia mimi nisiweze kukamilisha matibabu yangu, kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine huenda ni wa nje, ningeweza kusema kwamba haelewi kinachoendelea ndani ya familia hii au ndani yangu mimi matibabu ninayopata ni kipi ambacho kinaendelea. Lakini wewe ndio mhusika mkuu, na wewe baadhi ya dawa wewe ndio umenitengenezea. Lakini masharti unawajua, lakini leo hii wewe ndio unataka uwe wa kwanza mimi kunisababisha mimi nisimalize matibabu yangu. Nini maana yake? Akanambia ni kweli hata mimi sio kwamba napenda kwamba usimalize matibabu. Mimi mwenyewe napenda umalize sana matibabu. Isipokuwa mimi mwenyewe nashindwa kuelewa imetokea vipi mimi nimekupenda ghafla. Huwezi amini kila dakika ninapokuwa nimekaa. Kiukweli kabisa nisipokuona huwa najisikia vibaya. Hata muda mwingine nashindwa hata na kufanya kazi, najikuta tu na kuwaza wewe. Hata naweza kuwa nimefanya kazi, huenda niko napika. Yaani naweza kujikuta nataka na kuunguza chakula kwa sababu ya kukuwaza tu. Nashindwa kuelewa kabisa. So kwamba sielewi, naelewa, lakini kuna namna fulani najikuta, yani najikuta nasahau kabisa, sielewi kinachoendelea, najikuta tu nataka niwe na wewe kwa muda huo. Kwa hiyo utanisamee tu. Pia nishukuru kwa kujitambua inaloendelea. Mimi naomba unisamee tu, lakini mimi nakuomba tu siku utakapomaliza matibabu usije kuondoka bila kuniambia chochote kile, na usije kuondoka bila kunipatia jibu langu. Mimi nakupenda sana. Umeona? Hata kama ukiondoka, hata kama usije kusababisha mimi nikaishi maisha ya ajabu au nikaishi maisha ya kutangatanga, kwa sababu siku ukija kuondoka bila kuniaga au bila kunipatia jibu lolote, basi elewa mimi nitakutafuta popote pale utakapokuwa, kwa hali yoyote ile nitakutafuta popote pale, ili mradi tu mimi niishi na wewe. Nikamwambia basi wewe usiwaze, kama unataka kuishi na mimi tumuombe tu Mwenyezi Mungu ndio ajuae yote, kwa sababu mimi na wewe unapanga tu sasa hivi, lakini kesho yetu hatujui kinachoendelea au kitakachotokea ni nini kati yetu mimi na wewe. Kwa hiyo inawezekana tulikuwa tunaongea vitu ambavyo tayari vishafanyika, vipo, ni muda tu kuja afika, au tunazungumza vitu ambavyo vinahitaji muda. Umeona? Kwa hiyo yote mawili, kati ya vitu viwili vyote hivyo, kuna kimoja kinawezekana ambacho ndicho kinachotusumbua kati yetu, tunashinda kujitambua. Mimi nataka iwe hivi na wewe unataka iwe hivi. Kwa hiyo mimi nina wakati wangu na wewe pia una wakati wako. Kwa hiyo mimi nikisema nifuate wakati wako wewe, nitakuwa nimeharibu kila kitu sana. Nachoona kati ya hichi kinachoendelea, mimi bora nifuate tu wakati wangu. Baadaye ili nikitaka kufuata wakati wako utakuwa ni vyema, kwa sababu nitakuwa nimeshamaliza wa kwangu, na wa kwangu ninachokifanya sasa hivi ni cha msingi zaidi, ni kuokoa uhai wangu, ili leo na kesho Mungu akisaidia nikawa sawa, basi maisha yataendelea. Sasa akasema ni kweli unaongea sana, unaongea sana wewe, ila sawa, hamna shida, mimi nimekuelewa. Basi tukaendelea na safari. Na safari mwisho wa siku tukaenda tukafika mpaka kwenye ule mti. Tukafika ule mti, akanionyesha bana, huu mti design ya kuchuma ni hivi na unatakiwa uongee maneno haya. Basi nikafika pale, baada ya kuelekeza ile maneno ya kuongea bana, niambiwa bana, ukishafika pale wewe mti ule uombe shida ambayo wewe unataka ukusaidie. Basi mimi nikafika pale kabla ya kuchuma nikaomba matatizo yanayotaka nisaidie ni nini, 1 2 3, nilikuwa nimeomba. Basi nikachuma ule mti bila shida yoyote. Wanasema sababu ule mti kuna usipouomba ule mti kwamba ufike tu uchume, unaweza kushangaa ule mti umebadilika au umehama au unasogea mbele. Kwa hiyo ukishaomba ile mizimu, ni kama kuna mizimu fulani unaomba, ukishaomba, kwa hiyo kuna namna ukikataliwa, kuna namna ukikataliwa ukienda kuuchuma ule ukienda Kuchuma ule mti, ule mzizi, ule mti unasogea. Lakini kama ukiwa umekubaliwa, ukiuchuma tu ukienda kuvuta tu ule mzizi, maana mizizi yake iko juu juu, ni ya kukata tu kidogo na ivuta yenyewe inakuja na ardhi, mwisho wa siku inakatika. Kwa hiyo nikawa nimeomba pale, baada ya kumaliza kuomba nikawa nimechuma kweli, Mwenyezi Mungu akawa amesaidia kweli mizimu ile ya mahali pale jinsi wanavyodai. Nikawa nimekubaliwa, nikachuma kweli ule mti hakunisumbua wala nini, wala sikuona utofauti ule nilikuwa nimeambiwa kwamba nikakataliwa ule mti utasogea, sikuona kile. Basi nikachuma, tukawa tumerudi. Basi baada ya kurudi tupo njiani sasa ndio tumekaribia kufikia kwenye baskeli. Maana baskeli kuna sehemu tulienda tukaiacha, sehemu tuliyokuwa kuna sehemu hata huwezi ukapita na baskeli kwa sababu kulikuwa kuna miba na nini, njia zenyewe ni za finyu za kurukaruka. Kwa hiyo tukaona bora tuiache. So wakati tunarudi hatujafika kwenye baskeli, nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu, baada ya kutoa simu naangalia simu, nikakuta simu ni ya Stella. Kaipokea, akaniambia vipi? Nikamwambia fresh. Nikamwambia uko wapi? Akaniambia mimi bado sijatoka Majungu, niko Majungu bado. Nikamwambia eh. Akaniambia sasa kuna tetesi nimezisikia hapa ambazo sio nzuri. Sasa kifatacho, kama una uwezo wa kuondoka sasa hivi hapo ulipoondoka, na isije kafika usiku, umeona, kwa sababu kuna habari ambazo nimezisikia hapa hivi sio nzuri kabisa. Kuna hatihati ya kukupoteza muda wote, yaani muda wote unaweza ukapoteza maisha au ukapotea tu usijue wewe umepotelea wapi. Kuna mambo yanazungumziwa hapa yani da. Nikamwambia sister, mimi hapa hivyo sasa, hata kama nikisema naondoka hapa naondokaje? Mimi sina hata nauli. Una nauli? Basi nakutumia sasa hivi hapo nauli. Basi yule dada hakufanya nini wala nini kutokana na habari alizokuwa amezisikia yeye mwenyewe, kwa sababu mimi hakunieleza amesikia nini zaidi ya kunitahadharisha kwamba naweza nikapotea muda wowote. Sikujua yeye amesikia habari gani. Basi mimi nikaona, nikafikiria, hebu ngoja tuone huyu dada hichi kitu anachoniambia ni cha serious kweli au vipi? Hebu ngoja nimwambie kwamba sina nauli, tuone kama ni cha serious kweli atanisaidia, maana si yeye ndo amekisikia huko. Basi nilipokuwa pale nishamwambia anitumie hela, sina nauli yoyote, unanisaidiaje? Akasema basi tu wale mimi nakutumia nauli muda si mrefu hapo hivi. Basi nikawa nimekaa pale, message ikaingia, nikaangalia hela shilingi 45,000. 45,000 hapo hapo akanipandia simu, umeshaiona? Nikamwambia yeye umeshaiona. Basi jiandae na uondoke sasa hivi. Umeona? Akaniambia kwamba chukua boda. Chukua bodi kupeleke mpaka Rami, au ukiona Rami ni mbali, basi chukua bodi kupeleke mpaka Mgumu. Ukifika pale Mgumu mjini utaangalia unaelekea wapi, lakini hakikisha unatoka hapo leo leo, usilale hapo. Basi mimi baada ya kuona yule dada amenitumia hela, nikaona hichi kitu kweli kipo serious. Kwa hiyo kuna hatihati ya mtu kuumia hapa. Basi baada ya kuongea naye akaniulizaje, Neema akaniuliza hivi, huyu dada mbona amekusisitizia sana uondoke, kuna kitu gani? Nikamwambia nadhani kitu kinachoendelea ni cha yule mzee. Kuna utaratibu wake ambao yeye ameufanya, anaofahamu yeye kwa kujua kwamba yeye ana usiri sana, lakini katika hicho kitu anachokifanya ni cha asili, lakini kati ya watu ambao wa karibu yake alioweza kuambia wana ukaribu na huyu dada, wameenda wamemwambia. Kwa hiyo huyu dada mimi mwenyewe ni rafiki yangu, na huyu dada ndio mtu wa kwanza kabisa kuniambia kwamba huyu mtu sio mtu mzuri, niishi naye, lakini mwisho wa siku atakuja kuniingizia mada, kwa hiyo niwe naye makini. Kwa hiyo lazima nimsikilize. Na huyu dada nimeongea naye, nimemwambia sina nauli, naondokaje? Ameshatuma 45,000 hii hapa. Kaniambia ameshatuma na ile, nikamwambia hii hapa, ikamuonyesha na message, nikamwambia hii hapa imethibitishwa 45,000. Akasema sasa hebu tuwai nyumbani kwanza pale. Tuwai nyumbani ili tatizo tukamweleze bibi. Basi tukatoka pale kweli haraka haraka, kalia baskeli, nikanyonga baskeli pale chap chap, nikanyonga pedo, nikakanyaga pedo, nikanyonga baskeli. Tukawa tumefika nyumbani. Kufika nyumbani pale tukapaki haraka haraka tu tupaki ile baskeli. Tukaenda moja kwa moja kwa bibi, kumkuta bibi ana mteja, tukarudi kwanza. Tukawa tumesikiliza, tumekaa. Nikamwambia mimi ngoja kwanza nikae hapa nisikilizie kwanza, baadaye Nafanyeje? Nitamuona, nikishaona ameshaondoka basi nitamfuata niende nikamueleza. Akaambia asi sawa. Ya kama amepanda zake juu, mimi nikawa nimeshuka chini. Kama nimetulia pale, akumaliza muda yule mteja alimaliza kama dakika 20 tu kama ametoka. Basi alivyotoka nikawa nimerudi, nikawa nimeenda, nikawa nimemuita Neema, nikamwambia Neema, yule mtaalamu aliyokuwepo hapa ameshaondoka. Sasa tukamueleze basi bibi shida ambayo imetokea, wewe si ndio hata wewe umesikiliza, wewe twende tukamueleze wote ulikuwepo wote. Akasema yeye tulikuwa wote. Basi tukaondoka wote. Tukaenda paka kwa bibi. Kufika kwa bibi pale, bibi akasema vipi za huko mlivyokuwa? Anasema salama. Mbona mmetoka huko hey hey mna haraka haraka afu mmefika msema mmekuja mmenikuta niko na mteja mmerudi. Vipi huko? Kulikoni, kuna heri huko? Akasema kuna heri lakini si heri kwa muda wa baadaye. Akamuuliza kwa muda wa baadaye tena? Kwa muda wa baadaye. Muda wa baadaye kutatokea nini? Akaambia Sinya kuna taarifa ameipata kutoka Nata. Akasema ameambiwa kwamba anatakiwa aondoke leo hii hii hapa, asilale hapa na nauli tayari amekwisha tumiwa. Akasema nani? Akasema ametumiwa na rafiki yake. Anasema sio na rafiki yake ana saluni sio naye naye yupo kwenye nani ni askari huyu ni maliasili na utalii, ana saluni pale. Kwa hiyo walitokea tu kufahamiana mpaka leo ni marafiki. Kwa hiyo yeye ndo alimdodosa kuhusu jamaa na yeye baada ya kusikia maneno na mawasiliano walikuwa nayo, kwa hiyo amemjulisha pia na amemtumia na nauli. Kwa hiyo hili jambo liko la serious, kwa hiyo anatakiwa aondoke. Yule bibi akakaa akatulia. Kauli aliyotoa akasema kwamba huyu mzee kumbe anataka kunipima imani. Sasa kama anataka kunipima imani, nataka nimuoneshe kwamba mimi ni nani. Sasa yeye hataki kushindwa. Tulia. Kaambia bibi, ndio hivyo. Mimi nadhani sina muda hapa sana, labda kama kuna masuala mengine yatakuwa yanaendelea, labda tutafanya siku nyingine, kwa sababu tayari nimeshatahadharisha kuna hali hatari inakuja, na mimi nimeambiwa sitakiwi kulala hapa, na tayari mazingira haya anayajua na ni rahisi kufika. Kwa hiyo sioni kama kuna maana, kwa sababu nikiendelea kukaa hapa nahisi kama vile nitakuletea shida. Umeona, kuna kitu kinaweza kutokea hapa ambacho ni kikubwa, mwisho wa siku mpaka serikali ije ipitemo mambo yake yaje yaishe, mshapoteza muda na vitu vyako mmeharibu. Kwa hiyo mimi acha tu nisikuletee matatizo bibi, acha tu mimi niondoke. Yule bibi akaniambia, wewe usiwe na wasiwasi, na hapa hao wanaokuja sidhani kama kuna mtu yoyote ataweza kuingia humu, na nikitaka, yani nikitaka hata asubuhi mtaamka mwakute hapa, kama umekuja mtaamka mwakute nje ya fence, hakuna mtu atakayeingia hapa. Umeona? Akaambia kwamba mimi, akaniambia kwamba mimi ndio naitwa. Siku zote hakuwahi kuniambia jina lake, siku hiyo ndio nimetambua jina lake. Akaniambia Sinya, anaita hivyo hivyo Sinya. Akaniambia Sinya, sasa leo ndio nataka ujue kwamba mimi ndio Nyanokwe. Umeona? Naambia mimi nataka nijue, nataka nikuoneshe kwamba mimi ndio Bibi Nyanokwe, sababu hujawahi kuona maajabu yangu yoyote, kwa sababu nilikuwa nimekaa nimetulia na sikutaka kuingilia show yako na wewe mzee, ndio maana mimi nikawa nimekaa nimetulia nikimani kwamba mimi nataka nikusaidie ukae utulie ufanye mambo yako, lakini kwa hichi kinachoendelea sasa nataka nikuoneshe. Hao si wanakuja? Nikamwambia yeye, wamesema wanakuja na wamesema kwamba sitakiwi kulala hapa. Akasema basi sawa, hamna shida, mimi nataka nikuoneshe leo kwamba mimi ndio Bibi Nyanokwe, mwingine ni photocopy. Hichi kijiji kinanifahamu mimi ni nani. Sema hao watu kuja uoga hawanaga historia yangu vizuri. Na miaka 42 natibu watu, alafu leo hii mtu aje aanze kusumbua sumbua. Kaa kwa kutulia hivyo hivyo. Basi mimi nikamuuliza bibi, una uhakika na kitu unachokiongea? Sije kafika sehemu maji yamefika shingoni, sasa ndio unasema sasa mjukuu wangu jitetee unavyoweza, mimi hapa nimeshindwa. Tupeane uhakika kabisa. Kama una uwezo wa kunipambania kweli nikabaki salama kabisa. Kaniambia kwamba mimi huwa sio mtu wa kuongea ongea sana, mimi nafanya kazi. Wewe Kaa kwa kutulia. Asema basi sawa, hamna shida. Ilikuwa kama mishale kama ya saa 9 saa 10 hivi jioni. Basi kazi zangu hapo kama imetulia, baada ya kuhakikishiwa usalama upo na bibi, nikasema leo hata nje ya fesi siendi, hata kwenda kuoga siendi. Nikuwepo tu hapo basi nikamuita Neema, nikamwambia ndugu yangu, unajua sasa umeshakuwa rafiki yangu, ila naomba nikupe kazi, ila usije ukasema hiyo kazi isije ikasababisha ukaleta mazoea zaidi. Niletee tu, nisaidie tu maji ya kuoga tu basi. Ukishanisaidia maji, ukishaniletea maji tu basi, kila mtu apite hivi, na sitaki mazoea kamili. Maana nilikuwa naona nazidi baada ya hiyo situation kutokea, basi kila muda yupo kwangu, kila muda yupo kwangu, kila muda yupo kwangu, na yule bibi hicho kitu ndicho hakitaki, na yule bibi ndio mtu wa kunisaidia mimi. Kwa hiyo ilibidi sasa mimi ni change niishi nao kikauzu wale madada ili kuwakataa mazoea. Basi akasema basi kama ni maji fresh mimi nakuwekea. Basi akaenda akatafuta maji hapo, akatafuta anapojua yeye maji yanapatikana wapi, akaniletea maji nikaoga, nikakaa nikasikilizia. Basi nikatafuta redio, nikaenda nikawasha moto kwanza, nilipowasha moto kachukua zangu redio, nikaanza kusikiliza pale taarifa ya habari, masaa naenda nasubiria muda wa msosi nile nilale, kwa sababu nile nilale, nikilala nasikilizia hilo nalokuja litakuwa na litakujeje au litakuwa na hali gani, kwa sababu nimeambiwa kwamba sitakiwi kulala hapa leo. Yaani nikilala kuna kupotea na kuna kufa. Yaani kuna uwezo wa kupotea, nikaambiwa kwamba yani nitapotezwa nisijulikane kwamba nilienda wapi, au ninaweza nikafia pale pale nikauliwa na watu wasiojulikana. Kwa sababu yule dada ananiambia kwamba yani leo wewe usilale hapo nyumbani kabisa, hicho ni kitu ananitizia mara mbili mbili. Na hata hapa nilikuwa nimeshawasha moto, nimefanyaje, niko nimewasha moto nasikiliza redio, alinipigia simu akaniuliza kwamba umeshaondoka, nikamwambia yeye, nikamwambia mimi nishaondoka, ishafika muda tu, mimi niko zangu Mugumu mjini hapa, nishachukua na roja. Akasema basi zima simu yako hiyo isiwe hewani. Akasema basi sawa, nikaizima simu yangu. Nikaa nikatulia. Nilipomaliza kuongea naye nikawa kweli nimezima nimetulia. Basi baadaye tumemaliza kula hapo, ilikuwa kama kwenye saa 4 hivi, saa 5 kasoro kwa tumekaa. Baadaye tukaona mwanga wa pikipiki. Pikipiki ikaja mpaka getini pale. Ikafika ikazima taa. Watu wakatulia. Haikupiga honi wala nini. Ilizima tu taa pale, alafu hatukusikia watu wanaongea. Tukaendelea kusikilizia pale, tunatamaki, tunaangalia. Pale ni kina nani, mbona wameishia tu pale mlangoni na wamekuja na pikipiki? Alafu mwisho wa siku wametulia. Basi tunawasikilizia sasa wao na wenyewe wafanyeje. Mara kidogo ikaja gari. Ikaja gari ilikuwa imewasha furu, ikaja ikapunguza ule mwanga, ikaupunguza, ikaserereka, na yenyewe ilipofika maeneo ya getini pale ikawa imezima. Basi ilivyozima, yule bibi akatoka ndani. Alipotoka ndani akatuambia pale, hebu ingieni wote ndani, asibaki mtu nje hata mmoja. Basi wote pale dakika ngapi, dakika mbili, watu wote walikuwa wameishia pale ndani. Wote watu wameshajifungia nje. Maana yake yule bibi alikuja akatoa amri pale haraka haraka, yani kama aliongea kiukali, ingieni ndani wote haraka haraka. Basi alipoongea hivyo, basi tukawa tumeingia ndani wote haraka haraka. Yeye ndio akawa amebaki pale nje. Basi alivyokuwa amebaki pale nje, kilichoendelea huko nje sisi hatukujua, na hakuna amri yoyote iliyotolewa, uliosikia amri imetolewa pale kwamba tutokeni, wala sauti kusikia watu wanaongea, wala yeye mwenyewe kumsikia anaongea, hatukumsikia. Basi tumekaa pale mpaka usingizi, hatujui umekuja usingizi umetuchukua saa ngapi. Mimi mwenyewe nimekuja kusinzia, nimekuja kuamshwa, ilikuwa kwenye mshale kama ya saa 1:30 saa 2. Nakuja kuamshwa hapo, Sinya, amkeni. Basi wote walikuwa wamelala siku hiyo, hakuna mtu alienda shambani wala nini, yani wote siku hiyo kumekucha pale, watu wote wapo. Basi kumekucha asubuhi, enda kuamshwa, ila natoka tu sasa, bado na wenge wenge, natoka zile za kupangusa pangusa kule niangalie, maana nimeamshwa tu ghafla. Kutamaki kwa pale mbele na cheki ile pikipiki ambazo zimekuja, ambazo zilikuja usiku na ile gari zote ziko pale. Alafu nikicheki kuna watu wamezunguka, yani watu wamezunguka ile fence.
Wengine wako huku, wengine wako huku, kuna wengine wapo getini. Umeona? Wanatembea tu wanapishana, huyu anakuja huku, anaenda huku, anapishana anakuja huku. Yaani wanapishana pishana tu. Umeona? Nikasema vipi wale mbona wana misele mingi? Akasema hao, akaniambia tu hao na mambo yao. Basi nikatoka hapo, akaniambia kwamba bibi anakuita. Nikatoka hapo nikaenda kwa bibi, nikamkuta bibi amekaa kwenye kilinga, amekasirika kinoma, yani amefyuma, yani siku ile nilimkuta yani ana sura tofauti kabisa, yani yuko yani sura tofauti, yani alikuwa tofauti na vile nilivyokuwa nimemzoea. Yani alikuwa anatabasamu kwa sababu yule bibi ni mzee wa tabasamu, afu yule bibi ni mzee wa matani matani sana na nini. Umeona? Kwa hiyo siku ile nimemkuta bibi yani amekasirika, yani ametulia tu. Akasema mjukuu wangu. Akasema akamsalimia shikamoo. Hakuitika siku hiyo, aliniambia tu jambo, nikamwambia si jambo. Habari ya asubuhi, nikamwambia salama. Akaambia wale wajinga umewaona pale? Nikamwambia yeye nimewaona. Akaniambia sasa unataka tuwafanyeje? Nikamwambia bibi, mimi kwa kweli hao watu mimi hata sijui wafanye nini, kwa sababu uamuzi ni wa kwako mwenyewe kwamba ufikirie uwafanye nini wewe mwenyewe. Sababu nikisema kwamba mimi natoa adhabu, sijui hata niwape nitawapatia adhabu gani, kwa sababu mimi mwenyewe nashangaa huyu mzee ananifuatilia fuatilia, hata sijui ananifuatilia nini, na sijamchukulia chochote, na hakuna kitu chochote nilichomharibia. Kukataa tu kufanya kazi yake ndio imekuwa shida. Kama ndio shida basi.
Baada ya huyo bibi kuniambia bana, mimi siwezi kutoa adhabu, sababu nilimwambia bibi mimi huyo, kwa sababu wewe ndio unaoelewa chochote kile kinachoendelea, na wewe ndio mtaalamu, na wewe ndio uliosababisha mpaka sasa hivi hao watu wako hapo. Kwa hiyo ukiniambia mimi nitoe adhabu, siwezi nikatoa adhabu sababu wewe ndio unaoweza. Kaniambia hapana, mimi kutoa adhabu kwa huyu mtu ni sawa sawa namuonea. Kwa sababu gani namuonea? Nitasema hiyo, nasubutu kusema hivyo kwa sababu namuonea, kwa sababu kwanza kabisa hapa nyumbani kwangu alikuwa hapajui, na mimi mwenyewe sijawahi kukutana naye hivi ana kwa ana, japo tunafahamiana na mjua kwamba ni mtu wa kijiji hicho, lakini kwangu mimi hajawahi kufika na hatujawahi kurofishana na hajawahi kuniletea matatizo yoyote. Kwa hiyo mimi nimejuana na yeye kupitia wewe, na hapa kwako na matatizo yote anayotaka kuyafanya ambayo amejiamini mpaka na kutaka kuingia hapa kwangu pasipo kujua mimi nikoje, kwa sababu yeye alioniona mimi ni mwanamke akaona ataweza kuingia hapa muda wote anaohitaji yeye. Kwa hiyo mimi siwezi kumpa adhabu, sababu mimi nitakuwa kama vile dhambi ni ya kwangu mimi. Sasa wewe, mimi wewe simfahamu, anifahamu wala nini, wewe ndio mnavita naye. Kwa hiyo wewe ndio una uwezo ukachagua adhabu ya kumpa wewe mwenyewe jinsi unavyoweza, kutokana na jinsi anavyo kufuatilia. Basi mimi nikakaa nikawaza pale, nikasema sasa natoa adhabu gani? Kwa sababu nikikaa nikifikiria cha kwanza, kweli huyu mtu alinisaidia, lakini pamoja na kunisaidia kunitoa kule, maana mtu najua mtu akikutoa jela, akikunusuru kutoka mle, kwa hiyo ni mtu ambaye inatakiwa umheshimu kwa upande mwingine, hata kama atakuwa na ubaya kiasi gani kwako. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, yule bibi akaniambia mbona unawaza sana? Akasema hamna, unamuonea huruma? Akasema mimi sio kama namuonea huruma, ninawaza jinsi gani nitakavyo, ni adhabu gani nitakayompatia. Umeona? Basi akanambia sasa sikiliza, ipo hivi. Wewe chaguo ni la kwako, ukitaka niwasamee, niwasamee, ukitaka ni nanili. Kaambia sasa kuna adhabu moja, kwa sababu huyu mtu kwa sababu anafahamika hapa kijijini na mambo yake aliyokuwa anaendelea kuyafanya na mpaka sasa hivi hata anayafanya yanafahamika vizuri, na kinachomfanya aendelee kuishi na wale raia wanaomzunguka au jamii inayomzunguka ni kwa sababu tayari ni mtu mkubwa serikalini, alafu pia ana hela. Kwa hiyo kama ana hela ana uwezo wa kufanya chochote. Mimi nikamwambia yule bibi, sasa cha kufanya huyu mtu hebu tumtoe kazini, una uwezo kumtoa kazini? Akaniuliza ni kwa nini umemchagulia adhabu? Nikamwambia kwamba nimejiuliza kwa sababu ni mtu mkubwa serikalini, kwa hiyo ana mabawa. Kwa hiyo kama ana mabawa na ana uwezo bado wa kufanya vitu ambavyo havitakiwi katika jamii, mimi niliona kwamba tumtoe kazini. Tukishamtoa kazini basi tumrudishe nyumbani, Aje kuishi na raia wa kawaida na yeye naye awe raia wa kawaida kama raia wengine. Na hata kama kuna mambo basi atakuwa anaendeleza, basi hatakuwa na kile kipawa kivile, kwa sababu atakuwa amefukuzwa kazini na habari zake zitakuwa zimeishia hapo, na hakuna mtu atakuwa anamfikiria tena kurudi kazini. Kwa hiyo mimi niliona nimtoe kwanza kazini, nimrudishe aendelee kuangalia mifugo yake ili aone jamii inaishije. Baada ya hapo sasa ndo atajua sasa maisha yakoje. Kama basi Mungu atakuja kumsaidia aendelee na ufugaji wake, huyo Mungu amsaidie afungule na miradi mingine, ni sawa. Lakini kwa hili mimi nataka tu nimtoe kazini, afu nyinyi wenyewe mtakuja kumwangalia kwamba atakuwa na maisha gani baadaye, baada ya kurudi maisha ya kawaida ya ufugaji. Akaniambia yule bibi kwanza akacheka akasema, da se, mbona umewaza mbali sana? Nikamwambia wewe umeniambia nichague adhabu, mimi adhabu niliyochagua ni hiyo. Akaniambia kwamba da se, imekuwa ni ajabu sana, kwa sababu mimi kwa jinsi ninavyoelewa na kwa muda niliofanya kazi, yani kwa mtu ambaye anataka kulipa kisasi kwa mtu ambaye anataka kutoa maisha yake, nadhani kisasi chake na yeye naye huwa ni kifo. Lakini kwa wewe ni kwa nini imekuwa kwamba kisasi cha kazini tu, ila maisha yaendelee kufanyeje, aendelee kuishi? Mimi nikamwambia yule mtu ni lazima nimefikiria adhabu ndogo ya kumpa ni hiyo tu. Kwa sababu gani? Hata mimi pia pasipo yeye, japo kuwa alinitoa kule kwa manufaa yake yeye binafsi, lakini hata mimi pia kwa upande wangu mimi aliweza kunisaidia, kwa sababu sikuwa na mtu yeyote kunifuatilia, yani na sikuwa na hakuna ndugu yeyote aliyokuwa anafahamu mimi niko wapi nafanyeje. Huenda sana labda kuachiwa, ningekuja kuachiwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa msamaha tu wa rais atakayekuwa labda atakayekuwa amekuja ametoa na nini, inaonekana watu kuna watu hawana hatia na nini, wamo tu hawana wafuatiliaji, wanaweza wakaachiwa. Labda kama ningekuja kutoka kwa design hiyo, lakini bila yeye nisingetoka na mpaka leo ningekuwemo, kwa sababu hata mfuatiliaji nilikuwa sina. Kwa hiyo sioni maana yoyote ya kumtanguliza mbele za haki, isipokuwa tu mimi nimetaka tu aendelee kuishi maisha yake, kwa sababu nikiangalia pia sio kwamba labda maisha ameyamaliza sana, bado pia anahitaji kuishi na watu pia bado wanamtegemea. Kwa hiyo sina maana ya sioni kuna maana ya kumpoteza. Wacha tu kama kuna mtu mwingine atakuja kumfanyia hivyo sawa, atakuja kumfanyia hivyo, lakini kwangu mimi nikijiangalia kwanza, nina umri mdogo sana, ni kijana ambao bado nahitaji kuendelea ku survive ya maisha. Kwa hiyo kuanza kuishi maisha ya visasi, ya kutoana maisha, ni kitu ambacho mimi kwangu hakiniingia akilini. Kanambia basi sawa, hamna shida yoyote. Kama umechagua wewe hivyo basi poa, mimi nakuja, nisubiri hapa kama dakika mbili. Basi mimi kama nimesimama pale nje, akawa ameingia kwenye kilinge chake hicho, baadaye akawa ametoka, akawa amefungua, kuna karatasi moja ya dawa akawa amenipatia, akaniambia sasa hii dawa unacheki jinsi walivyo pale, utaenda utawazungushia wote, hii dawa utaweka katikati. Ukishaweka katikati, utatoka hapa, utachukua hii hapa dawa nyingine. Akanipa na ile dawa nyingine, akaniambia hii dawa utaenda utafungua ile gari yake, utainyunyuzia kwenye siti anayokaa yeye, maana yeye mwenyewe ndio alikuwa anaendesha, yeye mwenyewe alikuwa ni dereva. Kwa hiyo mimi nikaenda nikanyunyuzia zile siti za mbele zote, mimi nikapiga na kunuiza maneno niliyokuwa nimemwambia ya mtu muhusika mwenyewe. Umeona? Akanambia kwamba nitakupatia na maelekezo pia utakayofanya ili uweze kufanikisha hicho kisasi chako ambacho wewe unafikiria kwamba ni adhabu ndogo unaotakiwa kumpatia. Sasa mimi nikamuuliza, sasa hiyo bibi mbona itakuwa ni ngumu, kwa sababu nikiangalia wale watu ni wapo kwenye motion ya kutembea, sio kwamba labda walikuwa wamekaa au wamesimama, yani walikuwa kwenye motion. Unajua kama vile mtu unapofika sehemu kufanya uhalifu na umefika ukiwa na watu, huwezi ukatulia sehemu moja. Kwa hiyo lazima watake sehemu fulani fulani ili waone wanaingilia wapi na nini. Kwa hiyo ule mfumo waliokuja nao wa kuingia eneo ule mji ndio walikuwa, yani ndio mipishano ilikuwa inaendelea vile vile mpaka asubuhi. Yani waliendelea kupishana na nini na target walizokuwa wanapiga na nini zote, yani mambo yote waliokuwa wanafanya usiku, jinsi walivyoshuka kwenye gari na kuanza kuteka lile eneo. Kwa hiyo mission zote zilikuwa zinaendelea. Mimi nikamuuliza sasa, mbona wale watu wanafanyaje? Wanatembea, kwa hiyo hawezi wakaniona mimi hichi hapa kitu ninachofanya.
Yule bibi akacheka akaniambia, unajua nini? Ni kitu ambacho wewe haukifahamu. Kwa sababu gani? Wewe unajua ni kwa nini mpaka sasa hivi hao wapo eti? Nikamwambia mimi sifahamu. Hao watu mpaka hapo hivi unavyowaona hapo, hakuna mtu anaufahamu wala hakuna mtu anaona mtu yoyote hapo, isipokuwa wanaonana wao wenyewe tu, misheni zao wanazofanya kupishana na nini na tageti zao na nini unavyoona hivyo. Yaani wako hivyo hivyo, hakuna mtu anaomuona na hakuna mtu ambaye anafahamu. Kwa hiyo hata wewe ukienda jinsi unafanya chochote utakachofanya juu yao, hakuna mtu ambaye anajielewa wala kutambua yanayoendelea huko. Yaani hao sasa hivi wako kwenye dunia nyingine.